Nancy akatabasamu kwa furaha huku akimkumbatia Farhani, kisha akamwambia kwa upole, Farhani, ninakushukuru sana kwa kuelewa ni kwa kiasi gani nina nia njema na wewe, pia kuzithamini hisia za. Kabla Nancy hajamaliza kuongea, Farhani alimzuia kuendelea kuongea kwa kumwekea kidole juu ya lipsi zake za mdomo, kisha akambusu na kumwambia, nakupenda Nancy. Nancy alicheka huku mwili wote ukimsisimka kwa kutoamini kuwa Farhani ni wake kuanzia sasa. Kisha Nancy na Farhani walishikana mikono na kuongozana kuelekea ndani. Walipofika ndani, Nancy alimpola simu Farhani huku akimwambia, kwa hadhi yako wewe sasa hivi sio kutumia simu hizi. Unatakiwa kuwa na maisha expensive yanayoendana na mimi mpenzi wako. Nancy akatoa boksi jipya la simu aina ya iPhone akampatia Farhani. Hivyo ile line ya kwenye simu ya zamani Nancy aliivunja, akachukua line mpya ya simu aliyoisajili siku za hivi karibuni, ndiyo aliyompatia Farhani. Siku hiyo ikawa ni siku ya furaha sana kwa Nancy, huku Farhani akishuhudia mabadiliko ya maisha yake taratibu kutoka kwa Nancy. Muda huo Abduli na Anton wakawa ndo wanampatia pesa mwanamke wanaitaka afike nyumbani kwa Madam Safina kama mashuga mami wengine, ili amchukue Farhani na kwenda naye hotelini, akamtilie sumu na kumtelekeza hotelini huko. Abduli na Anton wakamsisitiza sana mwanamke yule atakapofika mbele ya Madam Safina ajitahidi kuficha sura yake ili Madam Safina asimuone sana usoni, na katika hoteli atakayokwenda na Farhani akaandike jina la uongo. Mwanamke yule alizipokea zile pesa huku akiwaahidi na kuwatoa wasiwasi kwa kuwa kazi yao ataitekeleza vyema bila ya kuangusha. Baada ya hapo, Abduli na Anton wakarudi nyumbani kwa Madam Safina, ambapo wakati wakiwa wanaingia wakamkuta Madam Safina akiwa anaongea na wateja, ambapo wateja wale kila mmoja alimchagua wake kati ya Anton na Abduli. Hivyo Abduli na Anton ikabidi wajiandae haraka, alafu wakaondoka na wanawake wale. Baada ya Abduli na Anton kuondoka, mara Chris akafika pale sebuleni akiwa anatokea chumbani kwake. Kisha akaanza kumwambia Madam Safina, Madam, sasa ngoja mimi nikuache na wewe nyumbani kwangu, maana Sweet Pili ameniambia sasa hivi anafika nyumbani kwangu. Kwa hiyo tutaonana kesho. Bye madam. Chris akambusu Madam Safina kwenye paji la uso na kisha akaondoka. Wakati huo Madam Safina akiwa anamtazama Chris kwa macho makali huku amekunja uso, alafu akaanza kuongea peke yake. Kwa kweli nilikosea sana kumwambia Sweet Pili kuwa ninamwachia Chris. Hela yake nikachukua, lakini ona sasa leo hii ninavyokosa pesa. Ah, jamani, mashuga mami wengine hao wananiharibia tu biashara yangu. Kisha akatoa sigara kwenye pakti, akaweka mdomoni na kuiwasha. Akaanza kuivuta huku akimwambia Andrew, we Andrew, eti Farhani amesharudi? Andrew akamjibu, Hapana madam, sijamuona tangu alipoondoka hapa mchana. Madam Safina alifyonya na kuongea katika hali ya hasira zaidi. Yaani Farhani tangu nimempa lile gari amekuwa anazurura sana hapa mjini. Lo, ama kweli mshamba mzigo. Hali hiyo tu nimempa Alteza. Sasa ningempa Prado, si ndo angekuwa anafika mpaka Morogoro kwa kuzurura. Ili mradi basi pesa ya mafuta anayo, basi hata muda wa kazi hajarudi hapa. Anakifanya nini cha maana huko aliko ambacho anakiona ni cha msingi sana kuliko hata hiki ambacho kinamweka hapa mjini? Kisha Madam Safina alichukua simu yake na kumpigia Farhani, ambapo alikuta kuwa hapatikani hewani. Akajaribu zaidi ya mara tatu, lakini bado Farhani akawa hapatikani. Hapo ndipo Madam Safina alipoanza kuchanganyikiwa. Mara akaingia Emmanuel, ambapo kabla ya kusalimiana Madam Safina akaanza kumwambia, ni bora bebi ulivyokuja, hebu mpigie kwanza Farhani. Emmanuel akatoa simu mfukoni akampigia Farhani, ambapo pia alikuta akiwa hapatikani hewani. Madam Safina alichukia mno, hakuweza hata kufurahia kufika kwa mpenzi wake Emmanuel. Wakati huo ikiwa wateja mbalimbali wanafika kumuulizia Farhani, baadhi yao wakawa wakiambiwa kuwa Farhani hayupo, basi wanaondoka, na wengine wakawa wanachagua kati ya vijana waliopo, lakini ni kwa short time, sio siku nzima, hali inayofanya kuwa hela inakuwa ndogo. Siku ya pili asubuhi na mapema, Ana aliamka na kuandaa watoto wake Peter na Charles kwa ajili ya kwenda shule. Kisha yeye na mdogo wake Faraji walijiandaa na kwenda kupanda daladala moja kwa moja mpaka maeneo ya Mikocheni, ambako alifika mpaka saluni kwa Jeni, ambapo alikuta na Jeni ndo anateremka kwenye gari lake. Hivyo walisalimiana na kujuliana hali, alafu wakaingia ndani pamoja. Jeni akawatambulisha Faraji na Ana kwa wafanyakazi wenzake wengine, na huo ndio ukawa mwanzo wa Ana na mdogo wake Faraji kuanza kufanya kazi katika saluni hiyo. Muda huo Madam Safina akawa ndo anafika nyumbani kwa Nancy, ambapo mara baada ya kufunguliwa geti, alipoingia ndani na kuliona gari la Farhani alichukia mno, na kwa hasira alikwenda kuingia ndani bila ya kupiga hodi, huku akiita kwa sauti ya juu, Farhan, we Farhan, Farhan! Mara Farhani akateremka kutoka gorofani akasimama kwenye ngazi. Hapo ndipo Madam Safina alipoanza kumfokea Farhani kwa sauti ya juu. Hivi wewe, ina maana sasa unajiona wewe ndio umekuwa eh? Unajiona kwamba wewe ni mtoto wa mjini kuliko sisi ambao tulikukaribisha katika huu mji? Ina maana unataka kuniambia kwamba umeshadanganyika mpaka unasahau kazi yako ambayo ndio inakuweka hapa mjini, si ndio? Farhani akabaki kimya, na ndipo Madam Safina alipoendelea kwa kusema, sasa nakwambia hivi, teremka hapo kwenye ngazi haraka, twende nyumbani sasa hivi, na pesa ulizonikosesha siku ya jana nakwambia utanilipa. Mara Nancy akateremka kutoka gorofani akampita Farhani kwenye ngazi na kusogea mpaka sebuleni, huku mkononi akiwa ameshika vibunda viwili vya pesa ambavyo alimwekea Madam Safina kifuani na kumwambia bila ya wasiwasi, shika hizi pesa za kufidia biashara yako ya jana. Una lingine shoga yangu? Madam Safina alikunja sura zaidi na kumtazama Nancy kwa macho makali ya hasira, na kifua kikapanda juu kwa jazba. Sugar Mama.